Karibu katika uwanja wa siasa. Dunia ya sasa inaongozwa na wanasiasa. Hivyo ukitaka kuwa huru, lazima ama ni muhimu sana ukawa mwanasiasa. Watu wengi ambao wako huru katika dunia hii, wa kwanza ni wanasiasa, kwa sababu ndio wanaoongoza dunia. Mpaka sasa ni mataifa machache ambayo yanaongozwa na watu ambao sio wanasiasa. Pengine ni askari walifanya mapinduzi, lakini bado wanaingia kwenye siasa. Lakini walio wengi ni viongozi watokanao na utashi wa kisiasa. Katika mkoa wa Mbeya, kipyenga kinaenda kupulizwa, lakini mpaka sasa baadhi ya viongozi kadhaa wanaenda kuwania uongozi. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba baadhi ya watu waliojitokeza kama watano hivi kwa sasa, wengi wao wamewahi kuwa viongozi, lakini na wengine pia mpaka sasa ni viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Katika jimbo la Mbeya mjini ambalo mpaka sasa mbunge wake ni Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ambaye hivi karibuni ametangaza kwamba yeye mwaka huu 2025 baada ya bunge kuvunjwa ataenda kuwania nafasi hiyo ya ubunge katika jimbo jipya la Uyole ambalo limetoka katika jimbo la Mbeya mjini. Tuwatazame watu watano ambao mpaka sasa wanaendelea kujitokeza, lakini kati yao wawili wameshajitokeza mbele ya waandishi wa habari na kueleza kwamba watawania nafasi ya ubunge katika jimbo la Mbeya mjini ambalo kwa sasa mbunge wake ni Dr. Tulia Ackson ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmojawapo ambaye ametangaza mpaka sasa ni kada wa Chama cha Mapinduzi Charles Mwakipesile ama Charles Mwakipesile, ambaye ameeleza nia yake ya kwenda kupokea vijiti vya Dr. Tulia katika jimbo la Mbeya mjini kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya watu wa Mbeya mjini. Na tunapozungumzia Mbeya mjini ni pamoja na viongozi wote wa wilaya na mkoa huu wa Mbeya wanaishi katika eneo hilo la jimbo la Mbeya mjini. Hivyo Charles ama Charles Mwakipesile ametangaza nia yake ya kuwania nafasi ya ubunge kupitia jimbo hilo, lakini kupitia Chama cha Mapinduzi. Na hivi karibuni, mwishoni wa habari yetu hii ama uchambuzi huu, tutakuwekea video ama sauti ya Charles Mwakipesile umsikie hoja zake kwa ufupi. Mwingine aliyetangaza kuwania nafasi hiyo si mwingine ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini. Huyu ni Humphrey Nsomba ambaye pia ameeleza, ameweka wazi nia yake ya kuwania nafasi hiyo ya ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi jimbo la Mbeya mjini. Na watatu ni Patrick Mwalunenge. Huyu bado hajajitokeza mbele ya waandishi wa habari, lakini tayari taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba pia naye yupo kwenye mchakato ambao unaelekea kwenye Chama cha Mapinduzi hapo tarehe 28, naye anaweza kuwa mmoja kati ya watu watakaoenda kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Mbeya mjini. Na taratibu utajiuliza, mbona hawa ni viongozi? Huyu ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, lakini yupo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya. Imekuwaje? Je, watashiriki vikao vya maamuzi ama kujipendekeza? La hasha. Chama cha Mapinduzi kimeweka wazi utaratibu wake kwamba yeyote ambaye ni kiongozi anapaswa kuachia nafasi hiyo kwa muda mpaka hapo michakato itakapomalizika, ili arejee akiwa mtu huru, na kwa sasa pia agombee akiwa mtu huru, awe na usawa na wagombea wenzake. Mtu wa tatu si mwingine, mtu wa nne ni Dr. Mabula. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, ni daktari wa binadamu. Huyu Dr. Mabula pia anatajwa kwamba ni mmoja kati ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaonyesha nia ya kwenda kuwania nafasi ya ubunge Katika jimbo hili la Mbeya mjini. Na mwingine watano si mwingine ni Captain Sambwe Shitambala Mwalyego ambaye pia ametajwa kwamba atakuwepo katika kinyang'anyiro hicho. Sambwe Shitambala Mwalyego, ikumbuke kwamba yeye pia ni mkazi wa Uyole, lakini taarifa zinasema kwamba kwa heshima ya Dr. Tulia kwamba amepigania uwepo wa jimbo la Uyole, hivyo na kwa sababu ametangaza kwamba ataenda kuwania ubunge katika eneo hilo, hivyo kwa heshima wameamua kwamba aende Dr. Tulia aendelee na kazi ya kutafuta ubunge kupitia jimbo la Uyole, ili wengine waje katika jimbo la Mbeya mjini. Lakini shughuli zake Sambwe Shitambala ama kwa muda mwingi anapatikana katika eneo la Windini, sehemu ambayo ipo ofisi yake. Hivyo baadhi ya wananchi wanasema pia ni rahisi hata kumpata. Lakini yote na yote tutaanza kumchambua mmoja baada ya mwingine kwa kusikiliza maoni ya wananchi wa jimbo la Mbeya mjini kwamba wanawasemaje kati ya hawa watu ambao wanaendelea kujitokeza kuhitaji kuongoza jimbo la Mbeya mjini. Mtazamaji, wewe unao mtazamo gani katika haya yanayoendelea? Lakini sisi hatupoi wala hatutakuboa. Kila mmoja atatendewa haki kwa kusikiliza maoni ya wananchi, hata baadhi pia ya wagombea. Tutawafuata wale watakaohitaji kufanya mahojiano nasi. Kwa sasa tumsikilize Charles Mwakipesile akieleza hoja zake. Karibu nawe kwa maoni yako.
Ninasimama leo kuambia wanahabari wenzangu kwamba wakati utakapofika chama kitakapofungulia dirisha tarehe 28 Juni ya mwezi wa sita, kama tarehe haitabadilishwa kwa mujibu wa taratibu za chama, kitakapofungulia dirisha na tukapewa taratibu rasmi, kama mwanahabari na kama mwanasheria ninayependa kufuata taratibu, nitakuwa miongoni mwa wanachama watakaochukua fomu kuomba ridhaa tena. Nasema tena kwa sababu nimewahi kuomba mara kadha, kura nilipata nyingi, ila kwa lugha ya kisasa tunasema hazikutosha. Sasa nitarudi tena kuomba ridhaa ya Chama cha Mapinduzi ili niendeleze pale alipofikia mbunge mtangulizi, kama chama kitaniruhusu nipeperushe bendera. Nina uhakika wana Mbeya jiji ninawafahamu mahitaji yao, wanachama wa Chama cha Mapinduzi nafahamu mahitaji yao, nafahamu mahitaji ya makundi mbalimbali ambayo yako ndani ya Mbeya jiji, na kwa namna hiyo nimejipanga vizuri kiakili na kiafya kwa ajili ya kuwatumikia pale chama kitakaporuhusu kwamba sasa ni wakati wa kuchukua fomu. Nitakuwa miongoni mwa wanachama wengi ambao watajitokeza kuchukua fomu, kwa sababu ni haki ya kila mwanachama kuchukua fomu ya kugombea nafasi mbalimbali ndani ya chama, kwa sababu katiba yenyewe inasema Mtanzania yoyote ana ruksa ya kuchagua na kuchaguliwa.